I have learned that before you preach the gospel of Jesus Christ,
Amejifunza kabla hujahubiri injili ya Yesu Kristo,
you need to have the blessings and the favor of the mamas and the babas of a nation.
unahitaji kupata baraka na upendeleo wa mababa na wamama wa mji.
And in order to preach the gospel on a national level,
Na ili uweze kuhubiri injili katika kiwango cha kitaifa,
it is very important to also have the blessings of the other faith leaders
ni muhimu pia kupata baraka za viongozi wa imani nyingine
so that they have our back.
ili wawepo pamoja nasi.
Yes. And this was just a meeting of brotherhood.
Huu ulikuwa ni mkutano tu wa undugu, tumefanya mkutano wa undugu.
I preach a very crystal clear gospel message.
Amehubiri injili iliyo wazi na ya moja kwa moja kuhusu Yesu.
We hope to pray with tens of thousands unto salvation in the city of Dar es Salaam.
Anaamini kuwaombea maelfu makumi elfu ya watu katika jiji la Dar es Salaam.
And we believe with all of our hearts Jesus is going to perform miracles.
Na tunaamini kwa moyo wetu wote Yesu anaenda kutenda miujiza.
We will cast out demons, we will heal the sick,
Pepo zitatolewa, wagonjwa wataponywa,
and we will lead tens of thousands to the baptism in the Holy Spirit.
na wataongozwa makumi elfu ya watu katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kama kiongozi na mratibu wa hii mikutano, leo tumezindua hapa
The leader, we have inaugurated. They wanted to know the strategies of everything concerning the festival and how it goes.
mkutano wa mababa wa mji ili tupate baraka za mababa wa mji. Ndio tuko hapa, na tunashukuru Mungu kwamba jambo hili limefanyika vizuri.
So he's answering the question.
Kama ambavyo umeona tumepata mababa wa mji wa Dar es Salaam kutoka imani tofauti.
We have received our fathers and mothers of the city of Dar es Salaam from different denominations of the city of Dar es Salaam.
Kwa hiyo kuanzia sasa hapo tunaingia kwenye mikutano yetu ya sherehe, na mkutano wetu wa kwanza unaanza Jumatano hii, yani tarehe 31.
We have officially inaugurated our festivals, and our first festival is going to begin on 31st of May through 4 of June at Kibonde Maji, Mbagala, Dar es Salaam.
Tutaufanya pale Mbagala Zakhem Kibonde Maji, na mhubiri atakuwa ni Johannes Amrtizer. Na mkutano wetu wa pili utafanyikia katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe
And the evangelist who is going to preach is Johannes Amrtizer. And the second festival will be done at Tanganyika Packers Kawe
tarehe 23 na kuendelea mwezi wa 6.
from 21st to 25th, tarehe 21 mpaka 25.
Kwa hiyo tunapenda tarehe 21 mpaka tarehe 25. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha.
So we want to welcome.
Tuko kwenye maandalizi na tutakuwa tukipita mitaani
We're in the preparations and we'll be
kuwasalimia Watanzania
visiting the streets just to welcome every person from the streets,
na kuwakaribisha Watanzania kwenye sherehe za Injili.
to bring every person to the festival of joy.
Kwa uhakika mazuri yanaenda kutokea. Watu wataponywa, watu watafunguliwa, magonjwa yataponywa, shida zitaondoka,
We are expecting good things to happen: healing, deliverance, sicknesses and diseases, and problems.
na hizi huduma zinatolewa bure bila malipo yoyote.
And this ministry is going to be given
Ni wewe Mtanzania kuja kwenye mikutano yetu.
in Mbagala, not any other place.
Tumechagua Kawe na tumechagua Mbagala
We have chosen Kawe and Mbagala
kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa,
because Dar es Salaam is huge.
ina wilaya 5,
It has got 5 districts.
ina watu zaidi ya milioni 5 kwa sensa yetu.
It consists of over 5 million due to our census,
Baada ya maombi imempendeza Mungu kwamba tuanze na Mbagala
due to our statistics. After the prayers, it has pleased God to begin with Mbagala, then Kawe,
alafu twende Kawe kwa wakati huu, lakini tutarudi tena kwa ajili ya wilaya zingine.
as for now. But we'll come again to go to some other districts.
Kwa hiyo ni maombi Mungu ametuongoza tuanze kwanza na maeneo haya mawili.
This is just the direction of the Holy Ghost to come to these two places. The pastor who was not in who is not informed of what is going on.
Nipende kwanza kuwashukuru maaskofu waliojitokeza leo.
We want to thank all the bishops who have come.
Maaskofu hao wanasimama kwa niaba ya waamini wa makanisa yao na kwa niaba ya makanisa yao.
These bishops are representing their bishop, their churches and denominations.
Kwa mfano hapa tuna askofu wa EAGT, anawakilisha wachungaji wa EAGT na anawakilisha waamini wa kanisa la EAGT.
So he's mentioning the names of the churches.
Tuna askofu hapa wa FPCT, anawakilisha wachungaji wa FPCT na anawakilisha waamini wa FPCT. Hawa ni baadhi tu ya maaskofu wanaoleta umoja wa CPCT, yani Baraza la Makanisa ya Kipentekoste, ambayo kwa sasa yanasimamiwa na askofu mkuu Dr.
These are just few of the bishops who are making the unit of the CPCT,
Barnabas Mtokambali, askofu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God.
And now SPCT is under the leadership of Dr. Barnabas Mtokambali, the Archbishop of TAG.
Kwa hiyo uwepo wao ni tangazo kwamba jambo hili ni la umoja na linahusisha madhehebu yote ya Kipentekoste na linahusisha Watanzania wote bila kujali dini, bila kujali rangi.
The presence of all the pastors and bishops tells that there is a full representation of all the churches.